Poland wanapiga kura leo katika uchaguzi wa rais usiotabirika ambao utaamua hatma ya mahusiano ya taifa hilo na Umoja wa Ulaya ambayo yametetereka kutokana na wasiwasi wa umoja huo kuhusu hali ya utawala wa sheria nchini Poland. Rais aliye madarakani na mshirika wa chama tawala cha kizalendo cha PIS Andrzej Duda atakabiliana na meya mliberali wa mji mkuu Warsaw Rafal Trzaskowski baada ya kipindi cha kampeni kilichoonyesha tofauti kubwa ya mwelekeo wa kisera na kufichua migawanyiko katika siasa za Poland. Ushindi wa Duda ni muhimu ili kufanikisha mipango ya chama cha PIS ya kufanya mageuzi kwenye mfumo wa mahakama ambayo Umoja wa Ulaya umesema yanazidisha nguvu ya kisiasa katika uendeshaji wa mahakama. Mpinzani wake amekwisha ahidi kuwa iwapo atashinda atatumia mamlaka ya rais kuzuia kufanyika mageuzi hayo anayoamini yatafubaza misingi ya kidemokrasia katika taifa hilo la uliokuwa muungano wa Kisovieti. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan jana amepuuza lawama za kimataifa kuhusiana na uamuzi wa nchi yake wa kubadili kuwa msikiti jumba la kale la Hagia Sophia na kusema uamuzi huo unawakilisha nia ya taifa hilo la kutumia haki ya kujiamulia mambo yake. Akizungumza kwa njia ya video katika mkutano mmoja aliyoalikwa, Erdogan amesema wale wasiokabiliana na chuki dhidi ya Waislamu kwenye mataifa yao sasa wanaishambulia Uturuki kwa kutimiza haki yake ya uhuru wa kufanya maamuzi yake yenyewe. Erdogan ambaye anatuhumiwa na wakosoaji wake kwa kulemaza misingi ya kutoegemea dini yoyote katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya Waislamu ametangaza kuwa ibada za swala zitaanza ifikapo Julai 24 katika jengo hilo ambalo ni mojawapo ya turathi za dunia. Jengo la Hagia Sophia, moja ya kivutio kikubwa cha utalii duniani, lilijengwa kwa mara ya kwanza kama kanisa na kiongozi wa milki ya Byzantine, lakini lilibadilishwa na kuwa msikiti mwaka 1453 kabla ya baadaye kufanywa kuwa nyumba la makumbusho. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bamako. Polisi nchini Mali jana ilifyatua mabomu ya machozi kutawanya makundi ya watu waliojitokeza kwa siku ya pili mfululizo kushiriki maandamano dhidi ya serikali wakipuuza wito wa rais wa kufanyika mazungumzo. Idadi ya watu waliojitokeza siku ya Jumamosi ilikuwa ndogo ikilinganishwa na zaidi ya maelfu ya waandamanaji waliomiminika mitaani siku ya Ijumaa, ambako walidhibiti kwa muda televisheni ya taifa na kuwasha moto mitaani. Kiasi watu watatu tayari wamekufa na wengine 70 wamejeruhiwa katika maandamano hayo ya siku 2, na kuna ripoti kwa maafisa wa usalama wamekamata viongozi kadhaa wa upinzani. Maandamano hayo ni tukio la hivi karibuni kabisa la vuguvugu linaloimarika la kumpinga Rais Ibrahim Boubacar Keita ambaye amebakiwa na miaka 2 madarakani katika taifa hilo la Afrika Magharibi linaloandamwa na wapiganaji wa itikadi kali. Benghazi. Kiongozi wa vikosi vya jeshi la mashariki ya Libya Khalifa Haftar amesema wataendelea kuzuia uzalishaji na usafirishaji nishati ya mafuta, zuio ambalo kampuni ya taifa ya mafuta imesema limesababisha upotevu wa mapato ya kiasi dola bilioni 6.5. Mnamo siku ya Ijumaa kulikuwa na upakiaji wa meli ya kwanza ya mafuta tangu mwezi Januari, lakini kampuni ya taifa ya mafuta imeonya kwamba uharibifu wa visima vya mafuta utachelewesha kuanza tena uzalishaji kamili. Hata hivyo, msemaji wa vikosi vya upande wa Haftar amearifu kupitia mtandao kwamba vituo vya uzalishaji mafuta pamoja na bandari zitaendelea kufungwa hadi matakwa ya upande wao yatakaposikilizwa. Chini ya makubaliano ya sasa yaliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, mafuta yanayozalishwa na kusambazwa na kampuni ya taifa na mapato yake yanahifadhiwa kwenye Benki Kuu ya Libya iliyopo mjini Tripoli. Fedha hizo zinahudumia sekta zote za umma na kulipa mishahara wafanyakazi wa serikali wa pande zote zinazohasimiana nchini Libya. Baghdad. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al Kadhimi amezindua kampeni mpya dhidi ya rushwa kwenye maeneo ya mipaka, akisema mamilioni ya dola hupotea kwa kutotoza kikamilifu kodi ya bidhaa zinazoingizwa nchini Iraq. Akizungumza kwenye eneo la mpaka wa Mandali unaotenganisha Iraq na Iran, Kadhimi amesema eneo hilo ni muhimu na limegeuka kuwa kitovu cha wala rushwa. Kulingana na faharasa ya Transparency International, Iraq ni moja ya mataifa yenye kiwango cha juu cha rushwa.
DW Mtu na Mazingira.
Idadi ya samaki kwenye Ziwa Victoria.